Unaendeleaje?
Alhamdulillah, niko poa.
Umetazama game na umeuona mchezo. Tuambie sare hii mmeipokeaje dhidi ya Medeama ambao walikuwa wanaonekana ni vibonde kwenye kundi?
Ni sare kwa matakwa ya refari, lakini ilikuwa ni ushindi. Tunaanza kuangalia refari leo alikuwa na makosa mengi sana. Mimi ni kati ya mashabiki ambao nakuaga nyuma sana kulaumu uchezeshaji wa refari, la leo nakuwa kwanza kulaumu madhaifu ya refari. Tukiangalia leo tumenyimwa red card. Ila alochezewa Kibabage ilikuwa ni red card, straight red card. Ameanza kuonyesha attention ya mguu ndo akaja baadaye akacheza kwenye mguu wa Kibabage. Tukiangalia goli la Kibabage lilikuwa ni clear goal, haikuwa offside. All in all, klabu bingwa ni ngumu. Klabu bingwa ni ngumu.
Mmekubali.
Ya klabu bingwa ni ngumu, lakini tunaona kwamba tulikuwa na almost 25 years hatujafika hatua makundi, hatimaye tumefika hatua makundi. Lakini pia tukiangalia kundi D bado ni gumu. Wakati huku tumetoka draw na Medeama, tunaangalia National naye amekubali kudraw na Sierra. Kwa hiyo bado tunaona kundi letu ni gumu, ila klabu bingwa haihitaji nguvu ya ziada sana. Yeah.
Wale walikuwa wanaishia robo robo mnawasema mmeshaelewa nini ambacho walikuwa wana experience?
Kwa mimi bado nitaona wao quality yao ni lazima kwa kipindi kile kucheza robo robo, kuna muda walistahili kucheza nusu finali, lakini hawakuonyesha nguvu yoyote. Tukiangalia kuna mechi ambazo walipoteza, lakini walikuwa wanastahili kucheza nusu finali. Kwa mimi siwezi kuwatetea chochote. Huwezi ukacheza robo final almost four season, hakuna unacho gain kwenda quarter final. Kwa mimi siwezi kusema chochote.
Mna matumaini kwamba bado nafasi ipo na mnayo?
Bado ninaona nina hiyo nafasi, kwa sababu nikiangalia narudi kurudiana na Medeama hapa kwangu, naona nitashinda, kwa sababu tukiangalia mchezo tuliocheza tumemiliki, hatua race pass zote zilikuwa ni zetu. Kwa hiyo naona bado mchezo uko kwetu. Leo mimi nalia na refa. Refa ametumezea filimbi sana. Refa amejua kutuua, refa ameamua kuwabeba Medeama, lakini tunasema mcheza kwao hutunzwa. Wametumia advantage ya kuwa kwao na imewalipa. Tunawasubiri kwa Mkapa.
Anazidi kukaa kwenye nafasi nzuri na yeye pia Medeama alishinda kwanza akatoa sare na Belouizdad, ana alama 4, sasa hivi ana alama 5. Pengine hii kama mashabiki wa Yanga haiwakatishi tamaa kwenye kundi lenu au nafasi bado iko wazi?
Anaongoza kundi nani?
Ahali.
Anayefuata ana pointi ngapi?
Medeama 5 4 4, yes.
Ana pointi 4. Kwa hiyo bado tunaona kama ana pointi 4, ananifuatia na pointi 3. Na kuja mimi ambaye nina pointi 2. Bado naona nina ushindi. Bado naona naenda kucheza robo final. Kwa sababu mechi yangu ya nyumbani nitaitumia kama advantage na nitaitumia kama ni mechi ya kisasi ya mimi kuingia robo final. I believe in God. Tunaweza tukaingia robo final.
Kwa finali mnaingia.
Yeah, naona robo final bado.
Nafasi bado ipo.
Bado naiona nafasi kama tu marefa ataamua kuwa fair.
Pacome Zouzoua kwa mara ya pili tena anawapeleka wana Yanga kwenye suluhu ya 1-1, ukiacha mechi ile na Ahali, hii nayo amefanya hivyo. Kiwango chake unakizungumziaje?
Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye hatoacha kuimba. Ataimba kuanzia ukanda wa CECAFA, atakuja kuimba ukanda wa CAF mpaka FIFA, bado jina lake litabaki kuwa ni the best name. Kwa mimi bado atakuwa tu mchezaji bora na bado imani yangu iko kwake. Though imani nzima iko kwenye timu yangu. Lakini tusiongee sana bila kutoa madhaifu ya timu. Leo kiukweli Bakari hakuwa na fomu nzuri ya mpira. Tukiangalia alikuwa ana clear makosa, lakini pia alikuwa anatengeneza makosa. Kwa mimi Bakari leo hakuwa mchezoni.
Shukrani sana.
Asante.